Mpenzi mtazamaji, tuko na mheshimiwa hapa ambaye tunajaribu kujadili ni vitu gani hasa ambavyo vimekuwa vikisababisha vijana wengi kuchelewa kuoa. Niko na mdau hapa ambaye atajitambulisha na tutaweza kupata kusikia maoni yake, anazungumziaje labda nini hasa ambacho yeye kwa mawazo yake anaona kimekuwa ni sababu ya vijana wengi kuchelewa kuoa. Karibu.
Asante.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Mndolwa Allen.
Bwana Mndolwa, umeshaoa?
Yes, nimeoa.
Kama mdau ambaye wewe labda umeshaoa, unafikiri muda uliooa kwako ulikuwa ni muda sahihi, kwamba labda ulioa kwa muda sahihi au uliwahi au ulichelewa?
Muda niliooa ulikuwa sahihi sana. Sikuwahi, sikuchelewa.
Unafikiri ni umri gani ambao mtu anaweza akaoa tukasema kwamba hapa ameoa katika umri sahihi?
Hakuna mahali popote ambapo unaweza ukasema umri fulani ndio umri sahihi wa kuoa. Muda wa kuoa ukifika, binafsi mtu mwenyewe ndani ya nafsi yake atajua sasa ndio muda sahihi. Wengine wanaona miaka 20, wengine 18, wengine 30. Kila mtu kwa namna Mungu alivyomjalia anaweza akahandle ndoa yake, lakini hakuna muda maalum wa kuoa.
Haya, kwa mfano kama mimi hapa kama kijana labda nitajuaje kwamba sasa hivi ndo natakiwa kuoa, au yani vitu gani hasa ni viashiria ambavyo vitaweza kunifanya mimi nijue kwamba sasa hivi niko katika wakati sahihi ambao napaswa kuoa?
Kila mtu ana vyake, haiwezi kuwa common kwa sababu za kuoa kila mtu anaza kwake. Wengine anaoa kwa sababu anajihisi uvivu wa kupika, kuosha vyombo, kufanya usafi nyumbani, lakini mwingine anaoa kwa sababu yule aliyekutana naye anaamini hawezi kuishi bila yeye, na chochote anachokifikiria bila yule anayemtaka hakiendi, kwa ni lazima aishi naye.
Unafikiri ni vitu gani ambavyo vilikusukuma kuoa katika wakati huu ambao ulioa?
Umri ulifika, lakini nilikuwa na sababu ambazo zina conditional, siwezi kuzielezea wazi, lakini kila namna ambavyo nilikuwa najaribu kukwepa hiyo hali ya kutokuoa, moyo wangu ulikuwa unagoma. Muda ulifika.
Haya, labda sasa tuende kwenye mada yetu ambayo tunataka kuijadili. Unafikiri ni vitu gani hasa ambavyo vimekuwa vikichangia vijana wa siku hizi kuchelewa kuoa? Wewe unavizungumzia na ni mambo gani hayo ambayo unaweza kutuambia labda hivi ndio nafikiri kwangu mimi kama Mndolwa ni vitu ambavyo vimekuwa vikisababisha vijana wengi kuchelewa kuoa?
Nitaanza na mob psychology, uoga wa maisha na vingine. Kwa mfano tukizungumzia mob psychology, wengine wanaamini kwamba ukitaka kuoa lazima uwe tayari umejipanga, una nyumba, una gari, una uwezo wa kulisha mke, una uwezo wa kufanya hiki, lakini si sababu ya kimsingi. Ni kweli lazima una uwezo wa kumlisha mke, lakini ingekuwa ni hivyo maskini wasingeoa. Unaweza ukaoa alafu yule mke akaja na baraka zake, maisha yakawa rahisi sana. Yale ambayo ulikuwa unaona wewe ni magumu yakafunguka, ukaweza kufanya hata yale ambayo before ulikuwa huwezi kuyafanya. Kwa hiyo wengi wanaogopa kuoa kwa sababu wanahisi wanahitaji wajiandae zaidi kiuchumi. Hiyo ndio sababu kubwa inayofanya pia watu wasioe, uchumi. Lakini jambo ambalo mimi kama Mr. Mndolwa sioni kwamba ni sahihi, kwa sababu maskini wanaoana, hana gari, hana nyumba, hana chochote cha kusema kwamba ni cha kifahari sana ndio waoe. Hapana.
Unafikiri wewe ni vitu gani hasa ambavyo mtu anapaswa kuwa navyo ili aweze kuoa sasa?
Upendo wa dhati, hilo ndio kubwa la msingi. Nia, hiyo ni kubwa pia.
Akioa ataweza kula upendo wa dhati? Kwa mfano labda mtu ameoa alafu hana uwezo wa kumlisha mke wake. Watu wakishaoana tunajua kinachofuata ni kuzaa watoto, hana uwezo wa kulea watoto. Hilo huoni kama linaweza ikawa changamoto kwa mfano kwa mtu kuoa?
Wataalamu wa historia tunaamini ugumu wa mazingira unafanya kichwa kifunguke. Mtu mwingine ana pesa na mali, ameoa, lakini ugomvi kila siku ndani ya nyumba, hakuna amani. Kwa hiyo upendo utakusukuma. Mwingine umeoa, una mali, umeenda, umerudi, umekuja na shilingi 50,000, mwanamke aridhiki, anakwambia pesa ndogo sana hiyo, mimi hainitoshi. Lakini unaenda umerudi na shilingi 1000, mke wako anakupokea. Hata zile shurba za upataji ile fedha unazisahau. Maisha yanaenda. Kwenye ndoa kila kitu ni amani, upendo, basi, sio fedha.
Vitu vingi tunajifunza sisi labda kwa kutokana na watangulizi wetu, kwa mfano iwe ni kwenye utawala wa nchi, iwe ni kwenye mambo ya mahusiano. Wakati mwingine tunajifunza vitu vingi sana kutokana na wale watu ambao walishatutangulia katika kuvifanya hivyo ambavyo tunavifanya. Hauoni labda mfumo wa maisha ya watu kwenye ndoa ambao wanaishi sasa hivi Unaweza ukawa ni sababu pia ya vijana wengi kuwa na hofu ya kuogopa kuoa mapema?
Ni kweli, ni kweli kabisa. Watu wanataka, shida ni kwamba unataka kuoa mwanamke wa namna gani? Ukitaka kuoa mwanamke wa chipsi kuku lazima uogope, lakini ukitaka kutafuta mwanamke, kuoa mwanamke ambaye nia yenu na mawazo yenu yamekutana, mnahitaji kujenga familia, huwezi kuogopa. Mtatoka wote, mtaanza wote vigumu, lakini maisha hayabaki kuwa hivyo hivyo yalivyo siku zote. Huwezi ukaanzia juu hata siku moja. Na wengine wapo wanawake wanaogopa kuolewa na wanaume ambao wamejikamilisha kila kitu, lakini wapo wanaume pia wanaogopa kuoa wanawake ambao wamejikamilisha kila kitu kwa sababu ya kuogopa manyanyaso. Na kosa ni letu sisi wanaume, tunaonyesha maisha ya kifahari sana mwanzoni kwenye uchumba. Kwa hiyo tunataka tuyaendeleze yale yale, tunaiga maisha ya watu wenye uwezo na kipato cha juu sana, lakini kipato chetu hakitoshi wakati mwingine kuonyesha yale ambayo tunataka kuyaiga.
Labda katika kuyafanya hayo au hiyo ku pretend au kuiga vile vitu ambavyo unakuta labda huna uwezo navyo, unafikiri nani ni sababu kati ya wanaume na wanawake? Kwa sababu labda unakuta labda na wanawake nao wanataka labda wanaume ambao wana vitu fulani. Kwa mfano unakuta kama mimi mwanaume najua kwamba labda kuna mwanamke nimempenda na anataka mwanaume mwenye gari kwa mfano, nitatafuta namna hata ya kupretend kuonyesha na mimi nina gari ili anipende kwa sababu na mimi nampenda. Uone kama labda wanawake wenyewe wanaweza kuwa ni sababu ya wanaume kupretend.
Katika maisha ukikosea kuoa, umeharibu kila kitu. Kama umeshamjua mwanamke huyu anahitaji magari, anahitaji kulala hotelini kila weekend, na wewe huwezi, acha. Wapo wanawake wa saizi yako, lakini kama umependa umbile na sura yake, komaa. Lakini kama unahitaji mke wa ndoa wa kujenga naye familia, oa wa saizi yako. Wapo wengi mno. Na mwanamke mzuri wala hawezi kuanza kukwambia anataka gari, hawezi kukwambia anataka nyumba sijui ya ghorofa, hawezi kukwambia kila siku anataka chips kuku. Atakwambia umpende na kumjali na kumthamini tu.
Unafikiri ni kundi gani ambalo ni rahisi kupretend kwenye mahusiano kati ya wanaume na wanawake na kwa nini?
Wote wana pretend. Wako wanaume wengi tunaamini mwanamke mzuri ni ghali. Mwanamke mzuri amevaa vizuri ni ghali. Tunafikia wakati hata wa kuazima magari na nyumba za rafiki zetu ili tukawaonyeshe tuwapate. Hatujui kwamba tukishafunga ndoa maisha hayataendelea kuwa yale yale. Lakini wapo watoto wa kike ambao pia wana pretend. Wanawake wao wenzetu wana tabia ya kutaka kitu cha hali ya juu, hadhi ya juu. Na hata kwenye ndoa, mkiwa mmefunga ndoa, usipokuwa makini, mwanamke atahitaji vitu vingi sana kwa ajili ya show off. Na shida nyingine, wanaume huwa hatupendi kusema ukweli juu ya uhalisia wa maisha yetu. Sasa mwanamke kisha muonyesha wewe ni wa kupeleka chips kuku, wewe ni wa gari, kila siku unabadilisha, na yeye ataona ndio maisha haya. Hakuna mwanamke anayependa shida hata mmoja duniani, hakuna. Kwa hiyo ataona kwamba haya ndio maisha yake, na yeye atajituni vile vile. Akishafika sasa akagundua huna, ataondoka. Wanawake wanapenda waambiwe ukweli kuanzia mwanzo, awe mzuri awe wa kawaida, ila anataka aambiwe ukweli ambao wanaume wengi huwa hatusemi.
Mwanamke ambaye unaweza ukampa sifa za wife material ni mwanamke ambaye ana vigezo gani au ana sifa gani?
Mwanamke wa kwanza, kwa mfano mimi binafsi, mwanamke wa kwanza ambaye nampa sifa wife material ni mke wangu. Simsifii tu kwa sababu ni mke wangu, lakini nilimueleza wazi juu ya jinsi mimi nilivyo, na kwake haikuwa tabu. Hata wakati tunatangaza ndoa tulikuwa hatuna kitu, lakini lilikuwa ni jambo jema mbele za Mungu. Mungu alifungua njia yote yakaenda mpaka leo tunaishi. Hatuna maisha mazuri sana, but we are happy. Kwa hiyo mwanamke wife material, husband material mara nyingi anaonekana wakati wa shida, wakati wa mazingira magumu, sio wakati wa raha. Unapomwambia shida yako, response yake ya kwanza inakuonyesha wazi ana uwezo wa kukuvumilia au asikuvumilia. Huyo ndio wife material.
Una vitu gani vya kuambia watu ambao wanaishi ndani ya ndoa tayari?
Fedha haina thamani kwenye mapenzi ya kweli. Ni kweli wanasema inaweza ikaboresha, lakini maskini wana furaha zaidi kuliko hata matajiri. Wako matajiri wanakimbizana na magari barabarani, Lakini wana fedha. Wako matajiri ndani ya chumba kimoja kuna chumba kingine ndani. Lakini wako maskini, watoto wana furaha, nguo zimechanika, wanatabasamu. Mke amenunuliwa kanga mara moja kwa mwaka, wanatabasamu. Mwanaume ameenda, amerudi, amehemea huko, amepata shilingi 2000, wanatabasamu. Lakini wako matajiri ambao hawana wana fedha lakini wanatabu. Ndoa ni uvumilivu na ndoa ni masikilizano. Msiruhusu jambo dogo mkaliacha likakua, hamjalizungumza. Mkiliacha litakomaa, litawashinda. Kwa hiyo cha msingi kwenye ndoa ni kusikilizana, kuambiana ukweli. Mtu asibaki na jambo moyoni akalivumilia, linaweza likakunyima raha hata kumuona mwenzako siku moja, na huo ni mwanzo wa ndoa kuvurugika. Kwa hiyo watu walioko kwenye ndoa, unajua ndoa ni ugomvi na shetani, na shetani ana nguvu, anatafuta namna ya kuwavuruga. Kwa hiyo sala pia ni jambo la msingi sana.
Unawashauri nini vijana ambao hawajaoa?
Na washauri waoe, waache hofu, kwa sababu kinachowafanya watu wasioe ni hofu ya ugumu wa maisha. Maisha yanakuwa magumu kwa sababu wewe unataka uyaishije. Unataka mtoto wako azaliwe hospitali, mama akienda ulipe 600,000 kwa ajili ya kujifungua. Unataka kuanzia mtoto anazaliwa atumie Lactogen kopo shilingi 50,000. Unataka diapers za Huggies ambazo ni ghali, lakini hayo si malezi kwamba ambayo ni necessary.
Kuna swala la mahari ambalo wa vijana wengi pia wamekuwa kama linawakwamisha. Ukiangalia jamii zetu ni jamii ambazo labda ili kijana aweze kuoa kuna taratibu zile za kitamaduni ambazo anatakiwa azifuate ikiwepo mahari.
Yes, ndio.
Hauwezi kuona labda hili pia linaweza likawa linachangia kwa vijana wengi kuchelewa kuoa.
Kwanza ukipewa mke bila mahari usichukue. Lipa mahari, ina heshima yake. Kwa vijana wengi, lipa mahari ina heshima yake. Na binafsi sidhani kama ni tatizo. Ni kweli kuna familia ambazo wanasema wanashindwa kulipa, lakini vijijini maskini huku sijawahi kusikia eti mtu ameshindwa kuoa kwa sababu ya mahari. Nawazungumzia maskini ambao mimi ni kundi hilo kwa namna moja au nyingine, lakini nimeishi nao wale mafukara zaidi wanaoa, na mahari inakwenda na level ya wewe na familia unataka kwenda kuoa. Ziko familia za kitajiri, ni kweli, ziko jamii wanalipa ng'ombe 30, ng'ombe 50, ni kweli, lakini mahari kwangu mimi sidhani kama ni kigezo cha watu kuto kuoa. Mimi hilo naligomea.
Kwa hiyo hasa ambacho wewe unakiamini ni hofu ambayo iko kwa vijana wengi.
Yes, hofu ya kesho, hofu ya ndoa, hofu ya majukumu. Na vijana wengi unakuta bado wakati huo wanahitaji kwanza aendelee kula raha, astarehe, muda wake wa kupumzika haujafika. Ndoa ni kifungo. Kwa hiyo wanahitaji apate muda zaidi wa kutumia ujana wake. Wengi vijana hilo ndio linalowasumbua.
Maneno kama hayo ya ndoa ni kifungo, wewe ndio yanazidi kuwatisha labda watu wengi kuzidi kuogopa, kwa sababu wanaona kama nikioa naenda kujifunga sasa. Kwa sababu nakumbuka kuna mtu alisema kwamba ni sawa na kwenye kingamuzi una channel nyingi, sasa unalazimishwa kuanza kutazama channel moja siku zote.
Kwani ndoa nini? Ndio tafsiri yake. Yaani hiyo ndio tafsiri yake, ukubali usikubali, hiyo ndio tafsiri yake. Kwa hiyo kifungo kipo pale pale. Na ukienda kinyume na hicho kifungo unakwenda kinyume na maagizo ya Mungu. Mungu ndio ameagiza utaachana na mke, utaachana na wazazi, ataachana na wazazi, mtapatana. Nyinyi ni mwili mmoja, kwa sababu ndoa ina mambo mengi. Ndoa sio tu wawili eti umefika usiku mmeingia kwenye chumba kimoja. It's more than that. Ina maana kama ulikuwa una washauri sasa utakata, utabakiza mshauri mmoja. Ulikuwa na msiri wako sasa utapunguza, utabakia mmoja. Wewe mengine unayoyataka wewe hayo ya mambo gani? Ya nini?
Haya, nashukuru sana mpenzi mtazamaji, nilikuwa na Mr. Mndolo ambaye ameweza kutoa yake ambayo umepata fursa ya kuyasikia. Nafikiri tutaweza kupata fursa pia ya kuona watu wengine wanalizungumziaje swala la vijana wengi kuchelewa kuoa. Unaweza ukakubali kuolewa bila mahari?
Siwezi kwa sababu nishaolewa.
Lakini ungekuwa hujaolewa, unafikiri ungeweza kukubali kuolewa bila kutolewa mahari?
Hapana, siwezi
Kwa nini?
kwa sababu mahari ina heshima yake, na nimezaliwa nikikuta watu wanatolewa mahari. Sasa iweje mimi nisitolewe mahari?
Wewe unafikiri huo utamaduni ni mzuri au sio mzuri?
Ni mzuri, nategemea na mahari ni kiasi gani na ni nani aloipanga.
Kuna baadhi ya vijana wanachelewa kuoa kwa kusingizia kukosa mahari. Wewe unalizungumziaje?
Watafute wasichana ambao wanaweza kuwatajia mahari kiasi kidogo, kwa sababu mahari ni kitu chochote. Mfano katika dini ya Kiislamu mahari unaweza ukampa mtu hata biskuti ya shilingi 200 ni mahari.
Unaweza ukatuambia wewe uliolewa kwa mahari gani?
Siwezi kulizungumzia.
Kila kabila lina utaratibu wake. Unapotoka unaenda unaoa Mchaga, watakupa taratibu zao. Ukienda ukaoa Muhehe au Mnyakyusa, Mpare au Msambaa, kuna taratibu zake. Lakini labda nataka kujua wewe bwana ni kabila gani?
Mimi ni Mmasai.
Wewe ni Mmasai, okay. Wamasai taratibu zenu ninyi za kuoa zikoje hasa? Yaani zile taratibu ambazo mtu anatakiwa azifuate kuanzia mwanzo hadi mwisho ili aweze sasa kupewa lile jiko tunasema.
Labda nianze kwa kuelezea kwa Wamasai zamani. Kwanza sisi kwa utaratibu wetu wa Masai zamani tulikuwa na utaratibu kwanza wa kuletewa mke tu bila kuulizwa.
Wazazi wanambeba tu huko, amemleta labda ukoo fulani, mke wako.
Ndio kwamba baba au mama anakuwa amesha kwenda kwa boma ya binti huko kwa wazee, wakaelewana wao, bwana, naomba binti wako aolewe na kijana wangu, wanakubaliana, afu naletewa mke. Lakini sasa swala la namna ya kuoa, utaratibu upo, na baada ya wazazi wako kukubaliana na wazazi wa binti inafuata sasa utaratibu wa mahari, ambaye sana sana kwa sisi Wamasai mahari yetu ni ng'ombe. Mahari ni ng'ombe. Sasa inategemea na ng'ombe, hatuna idadi maalum, ila ni ng'ombe. Sana sana wengine wanakuambia ng'ombe 30, ng'ombe 10, ng'ombe 20, wengine 9, wengine 6. Inategemea na ukoo na ukoo ng'ombe. Kwa mfano sisi kwenye ukoo wetu tuna ng'ombe takriban 6 ambazo zinajulikana kwa sababu zina majina.
Kwa hiyo ina maana mtu akitaka kuja kuoa kwenu anatakiwa atoe ng'ombe 6.
Ng'ombe 6 sisi kama sisi. Lakini kuna familia zingine ukienda wanakuambia ni ng'ombe 9 na wana reason. Kuna wengine unaenda wanakuambia ng'ombe 10 na wana sababu. Kuna wengine wanaenda wanakuambia ng'ombe 30 na wana sababu, na sometimes wanaipa majina kabisa kwamba ng'ombe ni kwa ajili ya hivi, huyu ng'ombe ni kwa sababu wa hivi, huyu ng'ombe ni kwa sababu wa hivi.
Labda tukirejea kwenye wale ng'ombe wenu 6, wale 6 wanagawanyweje kisababu kwamba labda ng'ombe wa kwanza anakuwa ni kwa ajili ya hii, wa pili anakuwa ni kwa ajili ya hii,
Wale ng'ombe 6 kwetu sisi tunavyojua, mimi nimeshawatoa na wako 6. Ng'ombe wa kwanza anaitwa ni ng'ombe tunaita ni anafungua geti, ambao ni ng'ombe anayekamuliwa,
ambao wewe kwa Kimasai mnamuhitaji?
Engrena level. Yule ng'ombe anakuwa ni tukisema engrena level, maana yake ni ng'ombe awe ni ng'ombe mwenye ndama, maana yake anakamuliwa maziwa. Ili unapomchukua yule binti unamwacha mama yake na ng'ombe anayekamua na kunywa maziwa.
Kama kumfariji yule mama yake.
Alafu ng'ombe wa pili, kwa hiyo hao ni ng'ombe wawili, ng'ombe na mtoto wake niseme, sijui na ndama.
Na ndama
Alafu ng'ombe wa pili kuna ng'ombe anaitwa ng'ombe kuna Wamasai tuna keketa. Sasa anapokeketa msichana huwa kuna ng'ombe anachinjwa kwa ajili ya sherehe. Sasa huwa tunakuja kumlipia yule ng'ombe, ni dume anaitwa Orgrenglo Singolio.
ambaye ni wa nini huyo?
Huyo ni wa sherehe, ni yule dume anayechinjwa wakati yule msichana anafanyiwa sherehe kwao.
Kwa hiyo ina maana unavyomuona kwa bado hajakeketwa,
Anaisha keketwa sasa,
au hiyo ni ya kulipiza?
kwamba yule ng'ombe sasa wakati kwao wanamfanyia sherehe ile kuna dume walimchinja. Kwa hiyo wewe unayekuja kumuoa inabidi umlipe yule dume.
Aha.
Kwa hiyo tunamuita Orgrenglo Singolio. Na kuna huyo ni watatu. Wanne tunamuita ni ng'ombe kwa ajili ya kuuzwa, anunuliwe yule binti yale mashanga, imasaa tunaita yale mashanga, nguo, viatu.
Makorokoro mengine yote yale. Masaa tunaita kwa Kimasai. Yule ni ng'ombe wa nne. Watano tunaita ni kuna ng'ombe watano ambaye ni tunaita orkireng la wanaishi. Ni ng'ombe, ni dume kwa ajili ya kuwanunulia wazee pombe.
Wazee wa yule binti.
Wakule kwao sasa, kwamba unamleta yule dume kwa ajili mzee akitaka kuwaambia sasa wazee wenzake kwamba nimeshampeana ule binti, wale wazee wana haki ya kudai pombe yetu iko wapi. Kwa hiyo akidaiwa pombe, anamuuza yule ng'ombe, anawanunulia wazee.
Na hiyo aina ya sita,
Ya sita ni Ankahengene, ambaye yule siku ile unamtoa binti, kuna ndama anatakiwa, kwa sababu sisi huwa tunataratibu binti mnaagwa ile send off yetu unaagwa jioni, pamoja na zile usia unapewa na wazazi wako usia, unapewa na nini, kakae na mume wako namna gani, na we kijana unayeoa unapewa usia pale na wazee. Sisi ndio tunaita send off ile jioni, ambapo kuna taratibu zinafanyika pia pale, kuna chinja kondoo, mnapewa baraka na wazee nini. Sasa pale jioni, asubuhi wakati mnaondoka, siku ile mnakuja, kuna ng'ombe anatakiwa aingie ili yule binti atoke. Ile tunaita Ankahenkene.
unafikiri hizi tamaduni haziwezi kuwa kikwazo kwa baadhi ya vijana wa Kimasai kuoa?
Kwa sasa hivi kwa hawa tunaowaita wa vijana wa .com, lakini kwa wale wa zamani ni swala la kawaida sana, sio kikwazo. Lakini kwetu sisi sasa hivi ambao tunajifanya tumesoma, niseme hivyo, inakuwa ni kikwazo kwa sababu mtu unakuwa unapata reason nyingi, oh, nianze kufanya hivi, nianze kufanya. Lakini kwa watu wa zamani ni mila na ni taratibu zinapaswa kuheshimiwa. Sidhani kama ni kikwazo. Lakini kwa watu sasa hivi tunaojiita wasomi ni kikwazo, tayari ni kikwazo, kwa sababu mpaka sasa hivi unakuta mtu hajaoa anafikiria namna ya kupata wale ng'ombe sita, kwamba nianze kulipa ng'ombe sita. Wengine mpaka sasa hivi wanaiba mabinti kwa sababu wanakwepa kulipa wale ng'ombe sita.
Unafikiri utamaduni ni vizuri uendelee kufuatwa au upuuzwe?
Kabisa ifuatwe kwa sababu ina heshima yake. Ina heshima yake na hadhi yake pia ilindwe. Sisi ukimwoa mwanamke ambaye hujamlipia mahari, tunasema bado hiyo ndoa haijakamilika. Haijakamilika kwa sababu heshima ya ndoa ni ile mahari.
Kwa unaona swala la mahari liendelee.
Liendelee kuwepo na lizingatiwe.
Wewe umeshaoa?
Bado sijaoa, niko kwenye process.
Kwa nini?
Nimeshakwambia, nimeshalipa hawa ng'ombe, ni swala tu la kukaa na kuchukua binti.
Hongera. Haya, mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa anatoa maoni yake ambaye ni kutoka katika kabila la Wamasai. Tutaweza kupata pia fursa ya kuweza kusikia makabila mengine pia taratibu zao za kuoa zikoje. Una watoto ambao mshaolewa?
Wapo walioolewa.
Unaweza ukaruhusu kijana wako akaenda bila kulipiwa mahari?
Hamna.
Kwa nini?
Maana ni kawaida yetu, desturi yetu iko hivyo.
Wewe hiyo desturi huoni kama inaweza kachangia kwa baadhi ya vijana kuchelewa kuoa labda?
Hamna.
Na kwa utaratibu wenu wa kuoa Wasukuma ukoje?
Inatakiwa utoe mahari kama zawadi kwa mzazi,
Ambayo mahari inapangwa na mtu gani?
na mzazi mwenyewe au babu
Na anayelipa ni nani?
anayelipa ni mzee, yani mzazi
Aha, mwenye kijana wa kiume, si ndio?
wa kiume.
Unaitwa nani?
Naitwa Stefano
Stefano nani?
Paulo Lukombe.
Umeoa?
Bado sijaoa.
Kwa nini hujaoa?
Sijaoa kulingana na nafasi nilionayo.
Nafasi ulionayo inachangiaje kutokuoa?
Inachangia kwa sababu haya maandalizi yanataka kwa umakini, na hicho kitu kinahitajika kwa kufikiri sana, sio kwa kupeleka mambo kama kitu kingine cha ziada. Inahitajika umakini wa hali ya juu.
Kwa nini vijana wengi wanaoga wa kuoa?
Unaweza kukuta uchumi wake hauruhusu au kutegemea na hali iliyopo Pale katika mazingira anayokaa. Maana sasa hivi tunakaa mazingira ya mjini. Natakiwa ujiandae katika suala la uwe labda na nyumba au maandalizi mengine ya ziada ili isije ikakubana ukakosa hata balance.
Ni kweli mahari inaweza kuchangia kwa baadhi ya vijana kuchelewa kuoa?
Ni kweli,
Kivipi?
kwa sababu hii unaweza ukakuta umefikia umri, umefikia hatua kabisa unahitaji uoe, lakini ukakuta nafasi ulionayo ya uchumi hairuhusu. Maana unaweza ukakuta watu wengine wanatoza mahari kuzidi kipimo, alafu na mtu yule umempenda. Kwa hiyo haitalazimika uchukue kitu ili mradi unagushi, bali utajiandaa katika kupambana kitu kilicho sahihi.
Wewe ni kabila gani?
Ni Msukuma.
Utaratibu wenu wa kuoa kwa Wasukuma ukoje?
Kwa ng'ombe tu, tunaenda kwa ng'ombe.
Na mara nyingi huwa wanataka ng'ombe wangapi?
Asilimia kubwa naanzia ng'ombe 10 na kuendelea. Lakini kwa Wasukuma hilo sio wazo sana kulingana na hali iliyopo. Maana hapo unajikita kukuta mzee ndio ana jukumu hilo la kukuozesha. Na maana ni wewe mwenyewe, ndio maana Wasukuma wengi unakuta umri wake ni mdogo alafu ameshaozeshwa. Kwa hiyo sio kipaumbele kwa Wasukuma upande huo.